Maombi ya saa 8 na saa 9 usiku. Amka tuombe pamoja maombi ya usiku wa manane. Mshukuru Mungu kwa kukupa kibali cha kuweza kuamka na kuomba. Mungu, tumekuja mbele zako, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante kwa uamsho huu. Na kushukuru Mungu kwa sababu umemwamsha mtu huyu na kumpa nguvu ya kuomba. Yuko mtu mwingine ameota ndoto mbaya, yuko mwingine Roho Mtakatifu umemwamsha, na yuko mwingine alikuwa anapita pita tu kwenye mitandao, bahati nzuri amekutana naye maombi. Mungu, ninakusihi, naomba ukutane na mtu huyu. Lakini kuna mwingine Bwana ananisikiliza wakati huu, anapitia maumivu ya kiafya, anapitia dhoruba mbalimbali za kimaisha. Mwingine Bwana na maumivu moyoni. Mwingine Bwana anahitaji tu uwepo wako, anahitaji nguvu zako. Nami Bwana nakuomba kutana naye kama anavyokushukuru kwa kumpa kibali cha maombi. Baba, naomba mtie nguvu na umsaidie. Mwingine Bwana yuko wakati huu, ni muda ambao huwa anamkaga kuomba. Ni wakati huu Bwana anahitaji nguvu zako. Nami naungana na mtu huyu popote ambapo ananisikia, najiconnect na wewe kwa njia ya imani. Najiunganisha nawe kwa njia ya imani. Mungu ninayemtumikia, Muumba wa mbingu na nchi, kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti aliye hai, ninamuomba Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Ninamuomba Mungu akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namuomba Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Namuomba Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inayozuiaga kuomba, kila roho chafu inayokamataga kinywa ushindwe kuomba, inayozuiaga maneno yasitoke kwenye kinywa chako, inayozuia ulimi kutamka maneno mazuri, nafungua kinywa chako saa hii kwa jina la Yesu. Nafungua nguvu zako za maombi, nafungua ufalme wako wa kimaombi, nalifungua anga lako la kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi cha usiku wa manane nakiondoa. Kila wachawi na waganga wanaojiinuaga usiku wa manane ili kuzuia maombi na wakemea kwa jina la Yesu. Kila mandoto mabaya ulioota, kila vitisho vya usiku, kila roho ya kukosa usingizi, hofu ya usiku, mishale ya usiku, naisambaratisha kwa jina la Yesu, naikemea kwa jina la Yesu. Kila maajenti ambao wametumwa kwako kufuatilia, kila mawakala wa kipepo wanaotumwa kwako kufuatia maisha yako, na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akusaidie, na kuombea Mungu akutie nguvu ya maombi, na kuombea Mungu akupe nguvu ya kuomba zaidi katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuomba zaidi, pokea mpenyo wa maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Nainua na kuimarisha imani yako mbele za Bwana. Nainua imani yako saa hii, mahali ulipochoka, mahali ulipotupiwa mashambulizi, nawe simama kwenye zamu yako, rudisha mashambulizi popote ambapo aliyatuma. Kwa yoyote ambaye alituma mashambulizi kwako, yarudishe huko huko kwa familia yako. Pengine una mume, pengine una mke, pengine una familia, pengine hauna mume wala mke. Unasema Mungu, nina uhitaji wa ndoa. Namuomba Mungu akusaidie, namuomba Mungu akutetee, Mungu akulinde. Na wewe ambaye uko kwenye ndoa, Mungu ailinde ndoa yako. Wewe mwenyewe na watoto na mtoto, Mungu alinde familia yako. Na wewe ambaye unasema Mungu nahitaji unipe uzao, Mungu akutane nawe kwa jina la Yesu. Usiku wa manane huu, acha nguvu ya maombi iongezeke kwako. Usiku wa manane huu, wacha uamsho wa maombi uongezeke kwako. Pokea uamsho wa kuomba, pokea uamsho wa kuomba. Anga likamatwe, anga likamatwe katika jina la Yesu. Kila mahitaji yako ambayo ulisema Bwana naomba unisikie, ni wakati huu Bwana tumeyaleta mahitaji yetu, tunapaza mbele zako Bwana. Kutana mahitaji ya mpendwa huyu Baba, kutana mahitaji ya mtu huyu sasa, kutana na haja ya moyo wake. Kuna mambo anatamani umtendee, kuna vitu anatamani umsaidie. Mungu naomba umvushe, Mungu naomba umuinue, umuimarishe katika jina la Yesu nakuombea. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema yake, Mungu akupake mafuta mapya, Mungu akupe kibali kipya cha maombi. Usiku wa manane ukawe ni wa kwako, nguvu ya usiku wa maombi ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Pokea uamsho wa maombi, pokea uamsho wa maombi, pokea uamsho wa maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya kuomba. Roho Mtakatifu awe juu yako, Roho Mtakatifu akutie nguvu, Roho Mtakatifu akusaidie kuomba, akusaidie, akuwezeshe katika jina la Yesu. Pokea mpenyo wa maombi, mpenyo wa maombi, mpenyo wa maombi uwe juu yako. Mungu akutane na mahitaji yako, ile haja moyo wako Mungu akutane nayo sasa. Mungu akutane nayo sasa kwa jina la Yesu. Nakuombea haja moyo wako, hitaji lako ambalo ni haja moyo wako ya muda mrefu inayokusumbua, Mungu akuvushe, Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Na kutabilia kama mtumishi wa Bwana, pokea kibali cha kupata majibu yako, pokea kibali cha kukubalika, pokea kibali cha kuvuka, pokea kibali cha kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana ikufunike, mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Wachawi, waganga na nguvu za giza zikupate. Naweka ulinzi kwako pamoja na familia yako na mahitaji yako kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba kadiri Roho Mtakatifu anavyokuwezesha. Jitie nguvu, endelea kuomba kadiri Roho wa Mungu anavyokutia nguvu. Omba tu, omba tu. Usiku wa manane utaendelea kuona Mungu anakusaidia zaidi. Haya maombi yalikuwa ni kukusogeza na kukuingiza kwenye lango la maombi. Wewe endelea kuomba zaidi. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe wepesi. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kufuatia vipindi vya Maombi ni Dawa.